Awali ya yote tunaishukuru serikali kwa maana ya kwamba ndio inayowezesha taasisi ya TBA kwa kutoa fedha kwa wakati na kwa kiasi kikubwa katika kuwezesha miradi hii kufanyika na kukamilika katika kiwango hiki. Tumetembelea eneo la Magomeni kuangalia nyumba za watumishi wa serikali na pia tumekuja eneo hili la Canadian Village, tumeona mwendelezo wa mradi ambao unafanywa na wakala. Tunaishukuru serikali pia kwa nia ya kuona kilio na uhitaji wa wananchi wa kuwa na makazi na kwamba serikali imeiamini na kuiona TBA kama moja ya taasisi ambayo inaweza ikatumika katika kutatua changamoto za makazi kwa ajili ya watumishi wa serikali. Serikali kuendelea kuhimiza TBA kujiendesha kibiashara au kuweza kusimama yenyewe, na kwa maana hiyo TBA imeweza kutenga baadhi ya fedha kutokana na vyanzo vya ndani na kufanya miradi mingine kama huu tunaoona wa Canadian ambao ni jengo refu kwa ajili ya makazi. Na katika miradi yote hii imefanywa na wataalamu wa ndani, kwa maana ya kwamba ubunifu, ujenzi na usimamizi wote umefanywa na wataalamu wa ndani. Ukiwaangalia wengi ni vijana wadogo waliotoka katika vyuo vyetu hapa nchini. Kwa hivyo ni jambo la kujivunia kwamba TBA inaweza kutoa ajira, TBA inaweza kuondoa changamoto za makazi, lakini pia TBA inakuwa ni mkono wa serikali ambao unasaidia serikali katika kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hivyo kwa wataalamu walioko hapa tunawapongeza pia kwa juhudi kubwa ambazo wamefanya. Wameweza kutumia elimu walioipata katika vyuo vizuri, wameitumia hapa, tunaweza kuiona kwa vitendo. Tunaipongeza pia management kupitia kwa mtendaji mkuu wa TBA na wakurugenzi walioko chini yake, managers na wataalamu wote walioko ndani ya TBA kwamba wana mawazo mazuri, wana ndoto nzuri za kuweza kuendeleza nchi hii kwa miradi ya majengo, lakini pia wana mipango ya muda mrefu na muda mfupi na muda wa kati, ambapo tunaamini kabisa kwamba endapo serikali itazidi kuwawezesha mipango hii ikafanyika, kutakuwepo mapinduzi makubwa sana katika eneo la makazi ya watumishi wa serikali, lakini hata kwa Watanzania kwa ujumla. Tatizo la nyumba Tanzania bado ni kubwa, lakini taasisi kama TBA inavyoendelea kufanya kazi kama hizi, tunaamini kabisa kwamba baada ya miaka michache tatizo hili litapungua kama sio kuisha kabisa, kwa kusaidiwa na serikali, lakini na wenyewe kujiendesha kibiashara zaidi.